Yeah.
Haya haya ha.
You know what it is, baby.
Haya haya haya. Haya haya ha.
Red One.
Haya haya haya. Haya haya ha.
Davido.
Haya haya haya. Haya.
Naam, uhali gani mtazamaji, natumai umzima. Karibu kwenye makala spesheli ya dondoo za kombe la dunia. Mimi ni Harun Toyo, kipenda kipenzi cha mama Malenga 003. Na tunaanza makala haya kwa kuvitambua vile viwanja ambavyo vitaweza kutumika kwa ajili ya mechi za kombe la dunia mwaka huu wa 2022. Na ifahamike kwamba makala haya ya mwaka huu yataandaliwa katika taifa la Qatar. Taifa la Qatar linapatikana katika milki ya Kiarabu kule bara Asia. Na lako mtazamaji ni kutega sikio na macho kwenye runinga ili upate kunufaika na kujionea jinsi viwanja hivi vinavyopendeza. Na bila kupoteza wakati, wacha nikupe orodha ya viwanja hivi vinane ambavyo vitatumika kule Qatar, kisha nitakupa takwimu kuvihusu viwanja hivi. Viwanja vyenyewe ni Lusail Stadium, Al Janoub Stadium, Al Bayt Stadium, Ahmad bin Ali Stadium, Education City Stadium, Al Thumama Stadium, Stadium 974, Khalifa International Stadium ni uwanja wa nane ambao utatumika katika makala hayo ya kombe la dunia mwaka huu wa 2022. Moja kwa moja nitakuwa na kupatia takwimu ya viwanja hivi vinane ambavyo vitatumika katika kombe la dunia, na tunaanza na uwanja wa Lusail Stadium. Huu ni uwanja wenye uwezo wa kubeba zaidi ya mashabiki 80,000 kwa ajili ya kutazama mechi, na kama sijakosea, huu ndio uwanja ambao unabeba mashabiki wengi zaidi katika makala haya mwaka huu 2022. Unapatikana maili 10 kutoka katika mji mkuu wa Doha. Maili 10 ukifanya hesabu zako pale ni sawia na kilomita 16 kutoka katika mji mkuu ule wa Doha. Na kati ya mechi zile zote 64 zitakazochezwa ndani ya kile kipindi cha siku 28 kuanzia Novemba, uwanja huu utashuhudia mechi 10 pekee zikichezwa, ikiwemo fainali ya michuano hii. Kwa hivyo wale ambao watabahatika kufika fainali basi mtachezea katika uwanja huu wa Lusail kule nchini Qatar. Na baada ya kukamilika kwa fainali za kombe la dunia, vile viti kwenye uwanja huu vitaweza kuondolewa na kupeanwa kama msaada kwa mataifa yanayokuwa ili yajiendeleze. Naomba pia waikumbuke nchi yangu, angalau nasi tupate viwanja ambavyo vina hadhi hapa katika nchi ya Kenya. Naam, kiwanja kingine ambacho tunaenda kukizungumzia ni Al Janoub Stadium. Kiwanja cha Al Janoub Stadium, baadhi ya vile viwanja ambavyo vitachezewa kombe la dunia kule Qatar. Na kabla ya kuitwa Al Janoub, uwanja huu ulikuwa ukiitwa Al Wakra Stadium, na ni uwanja wenye uwezo wa kubeba mashabiki wapatao 40,000. Unapatikana maili 14 kutoka mji mkuu wa Doha, sawia na kilomita 22 hivi kutoka katika mji mkuu wa Doha. Uwanja huu pia utaweza kushuhudia mechi 7 hadi zile za raundi ya 16 katika kipindi hicho cha mwezi mmoja. Kwa hivyo wale watakaobahatika kufika katika raundi ya 16 itachezwa katika uwanja huu. Na mtazamaji, kumbuka kwamba uwanja huu ndio uliweza kuzua gumzo mtaani na hata mitandaoni punde tu baada ya picha zake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na muundo wake ambao umefananishwa na sehemu ya siri ya mwanamke. Asha kumsima tusi, lakini yote tisa, najua kwamba unashangaa mtazamaji. Naomba ujionee mwenyewe kwenye video hii muundo huu hapa, muundo wa uwanja huu.
We're better together. Don't wanna wait forever.
You know we're better together. The time is now or never.
Aya, nadhani kwamba ushaweza kujionea maajabu ya uwanja huu wa Al Janoub mtazamaji. Designer wake yule ambaye aliweza kuja na ule mchoro wa uwanja huu, sijui alifikiria nini mpaka akaja na muundo huu, lakini ni kwamba unaarifiwa kwamba designer wake yule mwenyewe aliaga dunia akiwa na miaka 65 mnamo mwaka 2016 kutokana na mshtuko wa moyo, ama alishtuka mchoro wenyewe. Aya, jina la designer huyo alikuwa anajulikana kama Dame Zaha Hadid. Ni Mwingereza Mwiraq huyo. Mwingereza mwenye asili ya Iraq. Na jumla ya viti 20,000 vitatolewa baada ya kombe la dunia Pia vile vile ni katika ile hali tu ya kuhakikisha kwamba pia nchi zingine ambazo zina viwanja lakini si vya hadhi vinapata kupata viti hivi ili vijiendeleze pia. Pia vile vile nitasema waikumbuke nchi yangu. Na kiwanja kingine ambacho tunaenda kukizungumzia, bila shaka hiki ni kiwanja cha tatu, ni kiwanja cha Al Bayt. Kiwanja cha Al Bayt, huu ndio uwanja ambao unapatikana mbali zaidi kutoka mji mkuu wa Doha, takriban maili 27. Maili 27, wale ambao walikwenda skuli hesabu hazikuwapita, ukipiga hesabu zako ni sawia na kilomita 43. Na ni uwanja wenye uwezo wa kubeba mashabiki wapatao 60,000. 60,000 hapa Kenya sijui kama tuna kiwanja kama hicho, lakini yote tisa Mungu ndo anajua. Na ujenzi wake ulikamilika mwaka wa 2020. Ni baadhi ya vile viwanja ambavyo kombe la dunia likipewa taifa la Qatar ni kwamba haikuwa vimekamilika. Na mechi 8 za kombe la dunia zitaweza kuchezwa katika uwanja huu, ikiwemo mechi za nusu fainali. Ile timu itakofika nusu fainali basi itaweza kushiriki, itacheza katika uwanja huu wa Al Bayt kule nchini Qatar. Na mechi ya ufunguzi kati ya wenyeji Qatar dhidi ya Ecuador itaweza kuchezwa katika uwanja huu. Haya, mechi ya kwanza kabisa, kumaanisha ndio uwanja ambao utachezewa kwanza kabisa sherehe zile za ufunguzi, kisha mechi ya ufunguzi iweze kuchezwa hapa katika uwanja huu. Kiwanja kingine ambacho tunaenda kukizungumzia ni kiwanja cha Ahmad bin Ali. Kiwanja cha Ahmad bin Ali, msikilizaji na mtazamaji wangu, kiwanja cha Ahmad bin Ali ni uwanja ambao hapo awali ulikuwa ukijulikana kama Al Rayyan Stadium. Ulikuwa ukijulikana kama Al Rayyan Stadium, na ni uwanja wenye uwezo wa kubeba mashabiki takriban 40,000 na unapatikana umbali wa maili 14 kutoka mji mkuu wa Doha. Nikwambia wale ambao walikwenda skuli hesabu hazikuwapita, ni sawia na kilomita 22 kutoka katika mji mkuu ule wa Doha. Na pia vile vile mechi saba zitapigwa kwenye uwanja huu zikiwemo zile za robo fainali. Kwa hivyo timu yako ikifika robo fainali basi moja kwa moja itakuwa inashiriki robo fainali katika uwanja huu wa Ahmad bin Ali. Na uwanja huu una muundo unaowakilisha taifa la Qatar kuanzia wanyamapori hadi historia yake ya kibiashara. Kwa hivyo pia vile vile inaweza tumiwa kama kivutio cha watalii, na ni uwanja unaopatikana katika eneo la Al Rayyan kama ulivyokuwa ukiitwa kabla ya kubadilishwa jina. Haya mtazamaji, wacha nikupeleke kwenye kiwanja kingine, kiwanja cha Education City Stadium. Huu ni uwanja ambao ni una uwezo wa kubeba mashabiki takriban 40,000. Jua 40,000 si watu kidogo hao. Na ni uwanja utakaoshuhudia mechi 8 za kombe la dunia zikiwemo robo fainali. Na pia vile vile uwanja huu wa Education City unapatikana umbali wa maili 7 kutoka mji mkuu wa Doha. Hii ni sawia na kilomita kama 11 hivi. Na pia uwanja huu wa Education City ni uwanja wenye umbo la almasi, hivyo basi kupewa jina la utani The Diamond in the Desert. Yani almasi iliyo kule jangwani. Kwa wale ambao hamkuwa mnajua kwamba diamond kwa Kiswahili ni almasi, bila shaka mmeweza kujua. Haya, na baada ya michuano ya kombe la dunia, uwanja huu utatumika kama uwanja wa nyumbani wa timu ya taifa ya wanawake ya Qatar. Kwa hivyo watapata uwanja kwa kupewa uwanja huu wa Education City Stadium. Wanawake wale wa Qatar ambao wanasakata kabumbu wataweza kujipatia uwanja hapo, watakuwa wanacheza mechi zao pale, ni kama uwanja wa nyumbani. Na katika uwanja huu ni baadhi ya vile viwanja ambavyo vinajulikana sana ulimwenguni, maana klabu ile ya Bayern Munich ya kutokea kule Ujerumani waliweza kucheza fainali ya FIFA Club World Cup dhidi ya klabu ya Tigres mwaka wa 2021. Bayern waliweza kushinda goli moja kwa mboa ufe, bao lililotiwa kimiani na Mfaransa Benjamin Pavard kama sijakosea. Benjamin Pavard Mfaransa yule aliweza kutia goli kimiani na kuhakikishia Bayern Munich ushindi na wakabeba ile tunasema kwamba ni FIFA Club World Cup.
Na mtazamaji, uwanja mwingine ambao tutazungumzia ni uwanja wa Al Thumama Stadium. Al Thumama Stadium, unajua majina hayo yote yanasema Al Al Al, haina shida. Nimekwambia ni katika nchi ya Qatar, milki ya Kiarabu ile. Huu ni uwanja mwingine ulio na uwezo wa kubeba mashabiki takriban 40,000 na unapatikana umbali wa maili 8 kutoka mji mkuu wa Doha. Maili 8, huo si mbali sana. Na mechi nane kati ya zile 64 za michuano hii zitapigwa kwenye uwanja huu, ikiwemo zile za robo fainali. Na uwanja huu basi ni wa kipekee, kwani ndio uwanja pekee ambao muundo wake, unajua nimekuelezea miundo ya vile viwanja vingine. Kwa hivyo uwanja huu ndio uwanja pekee ambao muundo wake ulipendekezwa na jamaa kutoka taifa la Qatar. Hakuna raia wa Qatar ambaye ashawahi pendekeza muundo, lakini uwanja huu ni wa kipekee sana. Na jamaa mwenyewe anakwenda kwa jina la Ibrahim Al-Jaida. Aliweza kutoa umbo la uwanja huu. Na baada ya michuano ya kombe la dunia, mtazamaji, ni kwamba nusu ya viti katika uwanja huu pia vitatolewa na kupeanwa kama msaada kwa mataifa yanayokuwa katika masuala haya ya spoti. Pia kuna mkahawa na msikiti ambao pia utajengwa katika eneo hilo baada ya kombe la dunia. Kwa hivyo wanasema kwamba ukila usisahau kusali pia. Mkahawa utajengwa pia, msikiti utajengwa pale mpate kusali. Kiwanja kingine ambacho kitashuhudia mechi za kombe la dunia katika nchi ya Qatar ni uwanja wa Stadium 974. Na mtazamaji, uwanja huu una uwezo wa kubeba mashabiki wapatao 40,000 na unapatikana umbali wa maili 6 kutoka mji mkuu wa Doha. Bila shaka huu ndio uwanja ambao unapatikana hauko mbali sana kutoka mji mkuu ule wa Doha kule nchini Qatar. Na mechi zitakazopigwa katika uwanja huu ni mechi 7, na zikiwemo baadhi zile za raundi ya 16. Na mtazamaji, pia nataka ufahamu kwamba uwanja huu umetengenezwa kutokana na vile ambavyo tunasema kwamba ni containers. Jumla ya container 974, ndio maana unaitwa Stadium 974. Na vifaa vingine ambavyo ni rahisi kuvitenganisha baada ya michuano hiyo. Ndio uwanja wa kwanza kabisa katika historia ya kombe la dunia kuweza kutengenezwa kutokana na vifaa ambavyo vinaweza kutenganishwa baada ya michuano hiyo. Yaani si kwamba ati ni permanent pale, hapana, si permanent. Inaweza vitoa pale baada ya kombe la dunia vitatolewa pale na pia vipelekwe kule ambako vinastahili kuenda, vitasafirishwa kule. Sijui wavisafirishe Kenya tu ndio uwanja ama vipi? Na kiwanja cha mwisho ambacho tutakizungumzia hapo mtazamaji ni uwanja huu wa Khalifa International Stadium. Uwanja wa Khalifa International Stadium. Tumalize kwa kuangazia uwanja huu ambao una uwezo wa kubeba mashabiki wapatao 45,416. 45,416, na unapatikana umbali wa maili 8 kutoka mji mkuu wa Doha pale Qatar. Na ni uwanja utakaoshuhudia mechi 8 ikiwemo ile ya kumtafuta mshindi wa tatu. Ile ya kumtafuta mshindi wa tatu kama kawaida ni wale ambao wametolewa katika ile nusu fainali. Nusu fainali ya kwanza atakayeshindwa pale, nusu fainali ya pili atakayeshindwa pale, watakuwa wanamenyana kutafuta mshindi wa tatu. Kwa hivyo mechi hiyo itaweza kuchezwa katika uwanja huu wa Khalifa International Stadium, kumtafuta ule mshindi wa tatu. Na uwanja huu ulijengwa mwaka wa 1976. 1976, na ndio uwanja pekee uliokuwa umefunguliwa kabla ya taifa la Qatar kupewa jukumu la kuandaa kombe la dunia. Maanisha mtazamaji, viwanja vyote ambavyo nimeweza kukupatia hapo, punde tu Qatar walipoambiwa kwamba mwaka 2022 mtaweza kuandaa kombe la dunia, havikuwa vimejengwa isipokuwa uwanja huu wa Khalifa International Stadium ambao ulijengwa mwaka wa 1976 kule. Haya, ni uwanja ambao uliandaa fainali ya kombe la Emir Cup. Emir Cup ile ni mashindano ya kule katika milki ya Kiarabu. Ilikuwa mwezi wa Mei mwaka 2021, mwaka 2021 kule. Na pia ni uwanja ambao uliweza kuandaa the Asian Games, Gulf Cup pamoja na mashindano ya mbio za IAAF mwaka wa 2019. Nikitaja IAAF. Bila shaka ndugu zangu, taifa la Kenya hili wanajua kutokea kule bonde la Ufa, bila shaka ni mambo yao sana. Katika mashindano ya IAAF, Kenya pia iliweza kumaliza katika nafasi ya pili baada ya kuzoa medali tano za dhahabu, mbili za fedha na nne za shaba. Kwa jumla ilikuwa medali 11. Taifa pekee ambalo liliweza kuipiku Kenya ni taifa la Marekani, manake waliweza kumaliza nambari 1 katika mashindano hayo na kuzoa medali hazikuwa nyingi, 13. Na pia vile vile katika uwanja huu ni pale ambapo taifa la Uingereza liliweza kucheza mchezo wa kirafiki na Brazil katika uwanja huu mwaka wa 2009, huku klabu ya Liverpool pia ikashinda FIFA Club World Cup kwa kuipiga klabu ya Flamengo goli 1 bila jawabu katika uwanja huu. Klabu ya Liverpool ikaweza kushinda goli 1 bila jawabu dhidi ya Flamengo ile, uwanja huu wa Khalifa International Stadium. Hivyo ni baadhi ya vile viwanja ambavyo vitaweza kutumika katika kuandaa michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2022 kule nchini Qatar, kule milki ya Kiarabu ile. Viwanja vinane ambavyo kwa hivi sasa viko tayari. Na mpenzi mtazamaji, nitakomea hapo kwa leo. Usikose kujiunga nami katika makala mengine ya Dondoo za Kombe la Dunia, nikikupa tu takwimu na kusafiri pamoja hadi kule taifa la Katari. Nimekuwa wako Harun Toyo, kipenda kipenzi cha mama, Malenga 003.